Lakini barabara kuu kama tulivyosikia hapa kwa mkoa huu wa Kusini, kutoka Mwanakwerekwe au niseme kutoka Tunguu mpaka Makunduchi, barabara za njia nne, na kipande kimoja kimeshaanza kujengwa kutoka pale Tunguu mpaka mwisho pale kwenye roundabout ambayo wanajenga hawa hawa huko, lakini kutoka pale kwenda Makunduchi itajenga kampuni inaitwa Propaf, na kama alivyotuambia mkuu wa mkoa hapa, wamesharipoti kwake, wapewe eneo la kuweka zana zao waanze kazi. Wapi mmeona nyinyi barabara za njia nne kutoka mjini mpaka mwisho wa nchi Makunduchi, na kote kuna taa za barabarani? Kwa hivyo sisi tumejipanga kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Ndio maana mimi mara nyingi huwa sisemi semi sana. Watu wakisema mimi na nyamaza, nawaambia nitakuonyesheni. Kilio kilikuwa katika maeneo haya ya Charawe na Ukongoroni, kilio cha miaka na miaka. Tunakuja kukimaliza mwezi ujao, habari hii itakuwa imekwisha. Kuna kilio kule Uzi kule kwenye daraja lile. Nilimsikia mzee mmoja anasema kwenye klipu za video hizi, anasema tangu nchi hii imeumbwa toka wakati wa masultani kule halijapita daraja kwenda Uzi kule. Ninamwambia yule mzee, wala sitaki kusema mengi, siku nitakayokwenda kuweka jiwe ya msingi pale nitamwita nimuonyeshe kwamba barabara ya Uzi inajengwa. Ndugu zangu, kuhusu fidia, mimi tumeambiwa hapa kwamba tathmini imefanywa, zimeonekana zinahitajika shilingi 150 milioni kulipa fidia ya watu waliokuwa na maeneo yao hapa. Zimeshalipwa milioni 100, bado 50 kwa wale wachache ambao wanakamilisha taratibu. Nataka niwaambie wizara wahakikishe hao waliobakia wanalipwa haraka iwezekanavyo, ili tuondoe manung'uniko ya wananchi kwenye masuala ya fidia. Na hili likamilike kabla hatujaja kufungua barabara ya lami hapa. Hatutaki kuja kuona lami watu wanafurahi, wengine wananung'unika. Kila mtu alipe fidia yake, ili tukija kufungua barabara yetu ya lami watu wote wawe na furaha.